Karibu. Asante mkubwa. Huwezi ingia hivyo, huwezi ingia hivyo. Unajua hapo umeingilia ni kwa kutoka eh? Utarudi nje, utarudi nje ukaingilia hapo kwa kuingia. Eh, ndio ndio. Najua ushaingia lakini kwa sababu ya mustakabali wa sheria lazima urudi ukaingie. Asante. Waambie watupigie simu kwa gate. Umesema ni house number? Lazima watupigie simu kwa gate. Tunajua wewe ni brother yake, lakini wapige simu kwa gate. Ndio. Andikisha pale. Karibu. Na unatuacha hivyo. Baridi huku ni mingi. Ah, karibu, asante. Ah, huwezi ingia. Huwezi ingia. Huwezi ingia hapa. Huwezi ingia. Kama ticket iko wapi? Lazima ukuwe umelipia ticket. Kama mko wawili 3,000. Kama mko mmoja unalipa 1,000 ama 2,000 VIP. Hii hivyo ndio uamuzi show iko. Hii ya Valentine ni iko limited tickets, kwa hivyo kama huko nunua uko online unaweza kosa hapa. Nunua nunua nunua.
Nitie huyo atufungie.
Ah, boss. Natoka hapa hivi na Tom.
Ni aje?
Fiti sana.
Unaweza nifungia za umbwa uzi package poa eh?
Oh, kama kawaida.
Eh, na usisahau pilipili.
Na sasa utabai katini ama kakaria hivi?
Ai. Mbwa.
Karia niko nayo eh. Utazipackage hapo poa hapo.
Ai. Bro, unataka kutuserve ama ni nini?
Ina kusavu umbwa.
Acha umbwa gani bwana? Mimi umbwa najua unaweza chakula hata na gunia. Hizi mfupa ukipelekea hata na gunia umbwa itakula.
Umbwa
What do you mean?
hiyo labda umbwa mwitu.
Eh?
Yaani yako ni gani hiyo?
No, niko na kombo fulani nilitoa ushago kapapi kadogo.
Ushago wapi?
Kisii.
Haya, Kisii hiyo si ni ile inakulanga kila kitu. Hizo ni zile zikiona mtu anakimbia kwa kichaka zinamkimbiza, zinajua zimepata dina. Hizo zinakuanga hivyo. Sasa si utaniwekea pilipili katikati eh?
Oh, sawa.
Ai, umbwa inakula pilipili.
Si lazima juu ya kusniff wezi.
Ni hata nimeshangaa boss, huyu jamaa anakuja hadi na hotpot ya familia, kwani una invest aje kwa hii kitu hivi sana?
Na uweke toothpick tatu eh?
Toothpick ya niweke ndani.
Ziko tatu eh?
Niweke ndani.
Eh, weka ndani.
Umbwa.
Najua shida yake zile umbwa za kwao eh? Ni zile badala ya ziprotect mwenyewe anaziprotect. Zikiona mwizi zinakimbia kwa boss.
Mbaya.
Ina kama zinasema tuokoe hapa tutakufa. Hawa ndio hao.
Hapo.
So yangu utanifanyia hivyo.
Aha.
Alafu sijui kama naweza pata ka ice cream zile watu wamebakisha bakisha.
Ai boss.
Ice cube ya umbwa.
Eh, ni kulamba.
Boss, boss.
Na lamba lamba hapo.
Boss.
Eh?
I guess hiyo mbwa yako ni kama hata iko na ndevu, si ndio?
Eh.
Inakuanga na ndevu. Hata pia iko na familia. Kwa sababu unajua pale ulinipoteza, ukisema upewe hadi toothpick, nikajua mbwa yako lazima iko na ndevu.
Najua chuki ya umbwa imetoka wapi?
Eh?
Wewe umbwa ilikufanyia nini?
Boss, pack hizo vitu atoke hapa.
Siku packaging eh? And some
Funga, funga kwanza, enda funga.
careful handling eh? Yeah, because si unajua inatapikanga in case unaipack vibaya. Wanaume hii mwaka tujifunze kuplay hard to get. Learn to say no. Hii mambo ya ati kuna mwanaume akiitishwa pesa na msichana afadhali aitishe mamake, afadhali ifikie huyo msichana. Eh? Hii mambo ya mwanaume ukipigiwa simu na msichana uulizwe uko wapi, hata kama uko busy lazima ustop everything, uonane na huyo msichana. Wasichana unajua sometimes hata wao wakiwa hawako busy wamelala, ukimwambia tu uko wapi, anaweza kuambia wa hiyo ni abrupt. Eh, hiyo ungeniambia mapema ningepatikana. But mwanaume ukimuuliza ako wapi, hata kama uko Mombasa, jamaa afadhali atafute vile atafika hapo. Eh, so sometimes we learn to say no. Eh, ukiitishwa pesa uambiwe nisaidie pesa hapa, kama hauna sema no. Eh, kama uko na kidogo sema no. Otherwise usi, kama tu ni yes yes, you will never invest.
Shamba kama hii ya 899,000 Kenya shillings hautawahi inunua kama kazi ni kusema tu yes, eh? Sometimes unasema no, at least hii mwaka una save kidogo. Imagine hii shamba ni 899,000 Kenya shillings na unaweza lipa polepole. Hapa ni Ngong. So kitu nakuambia saa hii, hii mwaka isikupite. Ukiona hii video ingia hapo, lipa kidogo, alafu hiyo ingine lipa mdogo mdogo. Hapa ni Ngong. Karibu sana, invest ndani ya Ngong na Fanaka Real Estate.
Mzee, Rada?
Ni aje? Nimefika hapa kwako nilikuwa naleta ile package fulani.
Package gani hiyo tena?
Si package ya Fanaka hapa.
Fanaka, kwani sijuzi mmeniletea title deeds nikinunua shamba kwani?
Ni sahii si unajua tuna celebrate 10 years. So tunapea tu ma customers some gifts.
Oh, ah. So ungeniambia mapema juu sasa siko kwa nyumba, fanya aje?
Ehe.
Siingie ndani, mama ako ndani. Atakushughulikia.
Oh, mama atanishughulikia.
Acha nikuje na few.
Ah, sawa, acha niingie.
Oh, hi Tom.
Hey, mambo.
Umefika? Ah, karibu, hata mzee ameniambia unakuja.
Niko sawa.
Karibu tu mwongoje.
Ah, sawa.
Ingia. Naweza keti tu pale.
Oh, so alikuwa ametoka mapema?
Alikuwa ametoka mapema, but ameniambia hata ako hapa hivi ni kukuja anakuja.
Ehe.
Ako almost kufika.
Alikuwa ameniambia hivyo but sitaki kukaa sana, kuna mahali nilikuwa nakimbia.
Oh. Alafu unaweza kuja uniangalilie hii heater, sijui shida yake ni nini, maji ikui moto.
Oh. Za huku pia zinasumbua?
Na hata nilikuwa nangojea beba kuja niangalilie na naona amekaa. Time yangu imeenda na need kurush somewhere yake.
Hizi zinasumbuanga hiyo hizi. So ukisha adjust hapo, sasa unaweza sasa hii itakuwa moto instant. So una
Oh, hapo ndio naguzanga inakuwa moto.
Okay.
Aya ya.
Kwa sawa?
Uwi, umekuwa wet. Uko na nguo ya kuchange?
But hii itakauka tu, haina shida.
Aya ya, hapana. Naweza jipanguza na hiyo. But thanks sana, imekuwa moto.
Imekuwa moto.
Kwisha wewe.
Kwisha mimi.
Kwisha kabisa.
Potelea.
Tom.
Kufa Maria.
Yaani, you mean Tom you can do this to me? Nimekwambia kuja mama akushughulikie ukaamua umshughulikie.
Bro, sio hivyo.
Si hivyo nini? Hii ni towel, Tom. I know you. Haujai sweat hivi. Jipanguza hata sweat kwanza. Sawa sawa? Nyamaza. Mamu. Yaani Tom ulikuwa uniletea package. Ukaamua pia utatoka na package. Tom, let me tell you for free. Kwa maisha yako unajua hujaona Mkisii mwenye hapendi violence. Sawa sawa? But leo namuona.
But
Nimesema nyamaza mamu.
Pole.
Sasa hizi ni nini unaniweka sasa?
Pole, pole Tom, usijali, ataelewa baadaye. Hizo ni hasira tu. Wacha nitabaki tu nikimuexplainia, si ndio?
Ah, Deno.
Semaje?
Manze hata nilikuwa nimekupata hapo. Manze mabro hatuishi hivi bro.
Aje sasa?
Bro, what do you mean nimeingia kwangu napata wife yangu ako na towel alafu Tom anatoka huko ndani?
Ndani wapi?
Kwani kuna ndani ngapi bro? Bro, this is cheating at its peak. Si hata angempeleka kwake basi. Kwangu bro.
Tom daktari.
Daktari mgani? Umeona madaktari? Daktari anakuja kutibu mabibi za watu hapa hivi.
Mimi sijamjua hivyo.
Eh?
Sijamjua hivyo.
Hujamjua hivyo? Twende leo umjue hivyo. Twende ujionee na macho yako.
Sawa, wewe utamuongelesha.
Yeah. Pole sana.
I hope ataelewa.
Yeah.
Haya, bye.
Tutaonana siku ingine.
Ala.
Kwisha wewe.
Kwisha mimi.
Kwisha kabisa.
Potelea pote.
Kufa Maria.
Hakuna kitu mbaya kama ushaambiana na mtu kwa heri, kila mtu aende zake, alafu mkisonga hapo mbele mnapata mnaenda same direction na mshaambiana bye. So sasa either mmoja akimbie ndio msitembee pamoja, ama sasa oh, ulikuwa unaenda hivi pia oh. Sasa after hapo ile mbio mmoja lazima aende haraka ama ajifiche. Ni kama ile mnaongea na mtu kwa simu, mumeongea mumemaliza story, mkienda kukata simu ndio unasikia alafu alafu alafu. Hiyo time yote hakuwa amekumbuka. Rafiki yangu ametoka kunifanyia hivyo, tushamaliza story ndio ananiambia ai, alafu hata nimesahau kitu ya maana. Unajua kuna mahali niliacha ID na namba yangu ametumia hiyo kuchukua loan na sijui siwezi waambia kitu. Sasa wewe unaachacha aje ID? Protect your data.
But again, ukisahau na kitu kama hiyo ifanyike, make sure you lodge a complaint in the office of the Data Protection Commissioner, watakusaidia hapo, au sio? Kama saa hii mtu akibreach your privacy, kama mtu ameenda amepost mapicha zako without your consent, anakuharibia jina na mapicha zako, oh, amechukua documents zako, sijui anafanyia nini, lodge a complaint. Link nimeweka hapa kwa bio, unaweza finya hapo and of course you lodge a complaint. Na kama unataka kusaidiwa, namba ziko hapa, you call that, watakusaidia. Watu wasi breach your privacy na utulie, au sio? Na kwa sababu ni Data Privacy Week, the Office of the Data Protection Commissioner inakuambia trust the data, au sio?
Wazee tunaenda job bado. Tunaenda job na tuliwin. Serikali hapa mnaingilia kati kidogo. Watu wa Man U wanapata off kwa sababu tulichoka, tumechoka kwa sababu ya kufundisha hao vijana football. So if mngetupea tu off kidogo tupumzike. Yeah, we deserve it by the way, because we can't just wake up tuliwin alafu tena tunaenda kazi. So serikali muingilie kati tuweze kupata ka holiday. Najua of course kuna ile holiday ya 14th yenye Wamusi Show itakuwa. Nimeanza kuuza, si ndio? By the way, Valentine's tuko na show na nunueni tickets sahi kwa sababu ninaona zitaisha haraka. Mwanze kusema oh, yani mbona ninakosa space. Ukiona hii video kimbia hapo, poster iko hapo, link iko hapo, madfun.com, chukua ticket, au sio?
Ala,
Ah, mzae, mzae, mzae.
Uko fiti?
Eh, zile zako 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 zako.
Naona makoti makoti hapa, blazer nini?
Eh, hizo ni mampiai.
Hii unakauzaje haka?
Eh, 65.
Hii ni 46 eh?
Eh, 65. Size yako mzee.
60?
65.
6500?
Eh, bei yako mzee.
Ah, wewe shika eh.
Eh?
Achana nayo. Acha tu niende.
Chapie sita. Sita mzee.
Ah, sina hiyo.
Yeah? Uko na ngapi?
Sina hiyo mimi sikuwa nimejipanga leo.
Uko na ngapi?
Sikuwa nimejipanga leo.
Hakuna janrudi na nguo home haitanisaidia.
Ah, pesa niko nayo iko na aibu hata siwezi taja.
Uko na lete hiyo aibu, lete hiyo aibu.
Ah, niko na dhao mbili.
Yenyewe ni aibu.
Ah, sawa basi.
Yeah?
Sawa tutabonga.
Na ukicheza kama wewe mzee.
Niko tu na dhao mbili.
Yeah?
Mbili.
Chezea tatu.
Eh?
Tatu tatu hapo nifunge job.
Sina dhao tatu, nilikuwa na niko tu na hiyo. Hiyo dhao mbili ndio nilikuwa nimejipanga na.
Ah, lete. Ah, lete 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 basi. Lete.
Eh?
Niweke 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 kwa pochi.
Hiyo dhao mbili.
Ya niweke, haina shida.
Kwa hata na cash.
Ah, lete lete tu, haina mambo.
Wow.
Eh, na hii mrenga yako pia imetii.
Eh.
Eh, hii gari yako ni moto sana.
Ah, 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 ah. Ah, nimepata hata dhao ndio imebaki hapa.
Eh? Ah, wewe leo umeanza mchezo, sawa aje.
Ndio ilikuwa imebaki hapa, ilikuwa hata ni hiyo dhao mbili iko hapa.
Sawa, haina shida, Kismat round 2. Wewe ukipata tu, wewe ukipata unaweza tu niadisia, si ndio?
Eh. Wazi weki moja.
Kimoja bro.
Ah, wazi bro.
Safi.
Haya.
Eh, so umesema uko na lete lete tu alafu ndakudai.
Ah, cheers. Eh?
Ndakudai hiyo sawa.
No, huwezi, sipendi madeni.
Ah,
Eh, iko tu hivyo, ni dhao. Ndio niko nayo.
ah, lete.
Hiyo dhao eh.
Ah.
Uko na red kama hii?
Ah, red sina lakini naweza kutafutia.
Eh.
Eh, but sasa chukua hii kwanza.
Ah, mimi nilikuwa nataka red juu ya 14th.
Ehe. Ma Valentine Valentine.
Eh, Valentine 14th pale niingie Signature Mall Wamusi Show.
Eh.
Unajua hiyo siku imekuja kulalia siku weekend.
Nimeiona hiyo show yenyewe.
Eh, so wasee wote watakuwa wanaingia pale Wamusi Show nini?
Sio kuwaga msanii wewe?
Eh, kabisa.
Ah, msanii.
Ndako hapo tunachekesha wasee, tutakuwa na itakuwa vibe hatari sana.
Ah, nipige. Ah, naielewa, nipige hiyo one bob.
Eh, nataka red.
Eh?
Red.
So uchukui.
Ah, hii na kinipatia ka red itaweza sana.
Yeah.
Eh.
Ah, lete chwani basi. Chwani ya msanii. Chwani nifunge na msanii.
Oh, chani na niende nayo.
Eh, chwani alafu uende nayo.
Oh, wewe nakaa nika unataka ikutoke.
Ah?
Kama unataka ikutoke tu basi wewe nipe tu bure basi.
Chwani.
Haya tunaenda nayo. Tunaenda ndaku nini? Ndakucheki mata.